Toke tu hata sijatembea. Hapo ngoja nikanyoshe nyoshe hata miguu nitembee tembee nione basi hata watu. Mwisho toka kwa ndani. Hii.
Na?
Kaka mambo.
Poa.
Eh, wewe kaka mbona handsome?
Ah, kwa handsome penyewe hapo hujanidanganya. Mimi kweli ni handsome mtaa mzima huu. Nani asiyenijua kama mimi ni handsome? Handsome boy mtaa mzima.
Mhm. Alafu mbona una rangi wewe ni albino au?
Hamna, mimi sio albino ila si ni watu kutokea Ghana.
Ah, Uganda.
Eh.
Sasa kaka, mimi nimetokea kukupenda ndio. Nataka kuwa yani wewe kama rafiki yangu.
Wewe urafiki na mimi. Kwanza wewe inapoonekana mbona sura yako ni ngeni? Unakaa mtaa upi? Kwa sababu mimi naitwa BACK MZAWA. Ni mzaa huu mtaa. Unakaa mtaa upi?
Nakaa pale kwa nani kwenye ile geti nyekundu, ile geti kali.
Geti jekundu si kwa ule baba staki.
Eh,
Ah, ya. Ehe, hoja yako kubwa sasa ilikuwa ni nini? Unataka nini?
mi nataka yani tuwe kama vile watu fulani hivi yani like yani tuwe kama marafiki.
Hakuna urafiki wa mwanamke na mwanaume hata siku moja. Mimi naomba tu niache niendelee na maisha yangu.
Basi mi naomba namba yako ya simu afu nitakutafuta. Mi nitakupa hela yoyote unayotaka.
Hela yote. Kweli hela ipo?
Ndio ipo.
Hapo kwenye hela hapo mbona umenigusa? Sawa, niandikie ka namba. Nikusevu nani?
Ni save Natron.
Natron.
Yes.
Sawa, ndakupigia usiku wa manane.
Okay, bye.
Ah, ndakupigia usiku wa manane saa 8.
Aya.
Ah, niaje jameni. Naogopa.
Kadeki, yani hela mzee mbona kama hivyo ananikazia. Yaani kuchukua gari lake tu hivi kuongea kwa watoto wakali, hataki mimi nile bata. Alafu hajui kama mimi ndo mwanao wa kiume pale maskani. Mimi ndo namlinda dogo, mimi ndo nafanya kila kitu. Kuchukua ndinga lake tu pale mimi na drive kwa watoto anavimba au sio? Sema ngoja nifikishe mzigo ulionituma mimi nichukue zangu mahela nikajimwage na wana wa huni siku hizi hamna mapisi.
Kaka bwana. Kaka.
Hivi mdogo wangu, umeanza wapi hizo tabia yani? Si nimekuacha nyumbani wewe. Umetoka wapi sasa hivi?
Kwa rafiki yangu.
Wewe usinichanganye, mimi nishapagawa nishadata, nitakuja nikuumize, nitakuja nikue. Baba nipe kesi, unasikia? Wewe umetoka wapi sasa hivi?
Nimetoka kwa rafiki yangu kaka.
Rafiki yako gani? Umtaa mimi najua watu kibao. Wewe rafiki yako gani? Umefika juzi tu, umetoka chuo. Unataka ulete mambo ya kijinga, unataka ulete mambo ya kiuni, unataka kusoma eti?
No.
Ah, umetoka kwa nani?
Nimetoka no bro, nimetoka kwa BACK MZAWA rafiki yangu huyo mpya.
Sasa hivi. Yaani umetoka kwa BACK MZAWA. Wewe mbona jina la kiume hilo? Hilo mbona jina la kiume?
Kaka bwana.
Oe, sikia, wewe unatakiwa ujitunze, wewe unatakiwa kigoli. Yaani ukitoka chuo nyumbani, nyumbani chuo. Oe, changanya hizo fagio usiku. Tembea.